Wa Ayoma Media tuko na golikipa wa Geita Gold Sebu Sebu. Alikuwa langoni leo, atueleze tu namna ambavyo ameushuhudia mchezo, lakini walivyopambana kama timu kuhakikisha kwamba wanaenda hatua inayofuata, lakini imeshindikana kwa idadi tu ya magoli. Sebu Sebu, habari yako?
Salama vipi?
Safi. Kwanza niwapongeze kwa mchezo mzuri, ushindani wa hali ya juu ambao mmeonyesha siku ya leo.
Shukrani.
Mchezo wa pili dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Tueleze ilikuwaje?
Kama ulivyoona tumecheza vizuri, tumepata nafasi hatujatumia, wenzetu wamepata hiyo moja wametumia. Basi ndo mpira, ndo matokeo ya mpira tumepokea.
Mlitengeneza nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kuzitumia. Nadhani shida ilikuwa nini hasa kwenye timu yako siku ya leo?
Umakini tunahisi. Nahisi umakini tumekosekana. Kocha ameona tulifanyia kazi basi.
Kipindi cha kwanza mlitoka mkiwa nyuma kwa goli moja, aggregate ikiwa ni 2-0, lakini mkarudia mchezoni mkafunga mbili. Kitu gani ambacho mwalimu pengine aliwaeleza kikawapa hamasa na kikawatia nguvu?
Pale mechi kwanza ilikuwa inajulikana mechi ni ya muhimu. Na ilikuwa inatakiwa tushinde goli nyingi ili tupindue meza.
Yes.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, basi tunashukuru Mungu kwa alichotupatia. Haikuwa riziki.
Mechi ya kwanza na hii ya pili, ipi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana na pressure hasa kwenu nyewe wachezaji?
Ilikuwa ni kwa sababu tunahitaji matokeo kwa hali yoyote ile. Tulikuwa tunahitaji matokeo. Hii ndio ilikuwa mechi ngumu zaidi.
Mara ya kwanza mnashiriki kimataifa, nini ambacho mmejifunza katika hatua hii ya awali kabisa mkiwa mara ya kwanza kama Geita mmeshiriki?
Hapa tumejifunza vingi. Tumejifunza vingi. Vingi siwezi kuvitaja.
Nyinyi kama wachezaji pengine mmekutana na timu tofauti na changamoto ambazo mmekutana nazo.
Kwanza tunashukuru Mungu kufika hatua hii. Tunashukuru Mungu kufika hatua hii. Tumepambana kama wachezaji basi. Haina haja ya kuongea sana.
Shukrani sana.
Asante.